Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Akizungumza wakati alipokuwa akisoma maelezo kwa niaba ya Waziri wa Sheria na Katiba, Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe amesema kutekelezwa kwa mradi huo kutaongeza mapato ya serikali kutokana na kodi ya zuio na kodi ya mapato ya kampuni zitakazotozwa wakati wa ujenzi na uendeshaji wa mradi huo.
Takribani watu 10,000 wataajiriwa wakati wa ujenzi na ajira zipatazo 1,000 wakati wa uendeshaji wa mradi. Kuongezeka kwa uwekezaji wa nje, foreign direct investment nchini, kuchochea shughuli za utafutaji mafuta nchini hususan katika maeneo ya Ziwa Eyasi na Ziwa Tanganyika, kutumika kwa mkuza wa bomba kujenga miundombinu mingine, bomba la kusafisha gesi asilia na kadhalika, itakayowezesha kufunguka kwa ushoroba wa kaskazini, yani Northern Corridor, wa biashara hususan katika nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudani Kusini.
Aidha, akiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Deogratias Ngalawa anasema.
Kamati inaishauri serikali kuhakikisha inakuwa makini wakati wa utekelezaji wa mkataba huu kwa kuzingatia mustakabali wa manufaa ya kiuchumi kwa taifa kwa ujumla na kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo miradi huu utatekelezwa. Aidha, serikali ihakikishe wananchi hao wanashirikishwa kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuhamasishwa kutumia fursa za kiuchumi zitakazojitokeza kutokana na utekelezaji wa mradi huu.
Akisoma maoni kwa niaba ya msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu nishati na madini, mbunge wa viti maalum Devota Minja akaeleza.
Kambi rasmi ya upinzani inaeleza kuwa ardhi ni rasilimali inayopanda thamani kila kukicha, na hivyo mauzo ya ardhi za vijiji kwa wananchi ni lazima yafanywe kwa kuangalia thamani ya soko na si vinginevyo. Kinyume cha hapo, hujuma kwa mradi inaweza kutokea kutokana na wamiliki kutokuridhika na hivyo kutokutoa ushirikiano.
Na hapa wabunge wakatoa maoni yao kuhusu azimio hilo.
Tushirikishe wananchi wetu katika swala hili, lakini vile vile pia na serikali nao itoe maandalizi maalum, kwa sababu wananchi wengi huu mradi wamekuwa wakisikia juu juu. Kwanza serikali iwe makini katika kila hatua kuepuka tabia ya kusaini mikataba ambayo baadaye inakuja kuonekana kuwa mikataba mibovu kama ilivyosema na kamati. Lakini jengine nazungumzia kuhusu malipo ya fidia, yazingatie bei ya soko la ardhi iliyopo sasa.
Bomba hili linapita katika kata sita katika jimbo langu. Bomba hili linapotoka Ngenge linaingia Burungura, likitoka Burungura linakwenda Mubunda, likitoka Mubunda linapiga kona liko Karambi, likitoka Karambi linaingia Kimwani, likitoka Kimwani linaingia Nyakabango, likipinda likitafuta Chato. Sisi kazi yetu lazima tuwe na ulinzi shirikishi, ulinzi wa kitaalamu, lakini pia ulinzi shirikishi. Kulinda bomba hili itakuwa ni jukumu la Watanzania wote, na tumelipata kwa sababu ya utulivu ambao kwa kweli wahenga waliufanyia kazi na sisi tunaendeleza. Kwa hiyo ulinzi ndio kitu kikubwa ambacho nakiona hapa, lakini pia na fursa na ajira ambazo Mheshimiwa Waziri ameshasema katika hotuba yake.
Akihitimisha hoja hiyo, Waziri Daktari Mwakyembe akawashukuru wabunge kwa kuridhia azimio hilo, huku naibu spika wa bunge Daktari Tulia Ackson Mwansasu akitoa neno.
Serikali haina mikono mingi, sisi wawakilishi wa wananchi, bomba litapita kwenye maeneo yetu, sisi tuwe mstari wa mbele kutetea haki za wananchi wetu, hasa upande wa ardhi. Na serikali itaweza kuchukua hatua tukisikia wawakilishi wa wananchi mko mstari wa mbele na kusema hapana, hapa kunaonekana kuna hitilafu.
Tunaomba serikali katika mkataba huu tuje tuyasikie mazuri tu wakati mnatoa taarifa kupitia kamati. Kamati itakapokuwa inatueleza hapa kuhusu utekelezaji, basi mambo yawe yameenda vizuri kama ambavyo leo mmepata fursa ya kutueleza hapa.
Kukamilika kwa ujenzi wa bomba hilo kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga nchini Tanzania lenye urefu wa kilomita 1445 na kipenyo cha sentimita 24 kumeelezwa kuwa kutafungua fursa mbalimbali za kiuchumi na kisiasa. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.